Assalamu alaikum mtazamaji wa Mandai Online TV, karibu sana. Hapa ni Mandai TV. Kama bado hujajiunga na familia hii kubwa, ni kuombe kwa moyo mkunjufu bonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili ujiunge na familia hii kubwa yenye kupata ambayo inapata taarifa kwa wakati stahiki. Leo nimekuletea sakata la aliyekuwa shehe mkuu wa Dar es Salaam mpaka kutumbuliwa kwake au kutenguliwa kutoka kwenye nafasi hiyo. Sakata hili la kutenguliwa kwa shehe mkuu aliyekuwa kwa mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Alhadi Musa Salum, lilianza mara baada ya kamati ya mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam ikiongozwa na yeye ambaye alikuwa ni shehe mkuu kuamua kutengua ama kuvunja ndoa ya Dr. Mwaka na mkewe Queen Masanja.
Baraza baada ya kuona uchafuzi ule wa mazingira na kwamba ofisi yetu ikituhumiwa haitoi haki kwa wanawake ama inawadhalilisha au vyovyote, tukaona hapana. Tumekaa leo tarehe 24 Januari 23 kuangalia kadhia nzima ya madai ya mke wa Dr. Mwaka Queen Oscar Masanja na hatimaye kufikia muafaka kama baraza la mashehe mkoa imevunja ndoa hii tokea leo tarehe 25 mwezi wa kwanza 23. Bi Queen Oscar Masanja si mke wa Bwana Juma Mwaka Juma. Muda wa rufaa ni siku 30 tokea tarehe ya maamuzi ama hukumu hii. Kwa maana mtu kama hakuridhika, bado tuna mamlaka nyingine, mtu anaweza akalalamika kutoridhika kutokana na maamuzi ya baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam.
Vyombo vya habari kote nchini viliripoti taarifa hii ya kikao cha mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam ambacho kilitoka na maamuzi ya kuvunja ndoa hii. Ndoa ya mtaalamu wa tiba asili Dr. Mwaka na mkewe Queen Masanja ilivunjwa rasmi tarehe 25 ya mwezi Januari 2023. Na taarifa ya kuvunjwa kwa ndoa hiyo ilitolewa na aliyekuwa shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum baada ya baraza la mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam kuketi kwa kikao cha dharura na kuridhia maombi ya Queen Masanja kutaka kupewa talaka. Baada ya tamko hilo, taharuki ilizuka kote na Dr. Mwaka akazungumza na vyombo vya habari kuwa hajaridhishwa na matokeo ya kamati hiyo na uamuzi walioufanya wa kuvunja ndoa yake.
Siamini, labda nyewe mnisaidie kuamini. Hivi ni kweli kabisa huyu mtu hajui mufti? Hivi ni kweli huyu kijana wako hajui kabisa kwamba kwa mikwaruzano niliyokuwa nayo mimi na yeye hapa katikati kwenye mitandao ya kijamii inamkosesha kabisa nafasi ya yeye kushiriki, hata kama ana nia njema, lakini mazingira yanamkosesha kabisa hata ile confidence ya yeye kuingia kwenye mambo yetu. Hivi kweli hajui? Na kama hajui, ni kiongozi wa namna gani? Lakini pili, mimi ninavyofahamu kwa uchache wa fikra zangu na udogo wa elimu yangu, swala la ndoa ni swala linaloendeshwa katika misingi ya kisiri sana. Nadhani migogoro yake huwa inasikilizwa ndani kwa siri, inatatuliwa ndani kwa siri, inamalizwa ndani kwa siri. Hivi ni kweli kabisa huyu mtu hajui kwamba hatakiwi kutangaza migogoro ya ndoa kwenye press? Hivi ni interest gani ambayo anayo inayofanya aite press kutangaza kuvunjika kwa ndoa? Yaani unavunja ndoa kwa press, Je, hawa watu wakirudiana chumbani utapeleka presi chumbani? Hawa watu umevunja kwa press na dunia nzima inajua waliachana. Baada ya wiki mbili wamerudiana chumbani kwao, utapeleka presi au utaacha ibaki hivyo hivyo kwamba wao wanajua waliachanaga kwa sababu ulitangaza kwenye press? Hivi ni kweli hujui kwamba umeponyoka? Sitaki kuamini kama umeponyoka, sitaki kuamini kama hujui, sitaki hata kuamini kama kilichotokea kimetokea, kwa sababu ni aibu, ni fedheha, ni matapishi. Naogopa hata kufikia mahala dunia nzima iseme hao ndiyo viongozi wa Kiislamu huko Tanzania. Naona aibu kwamba huyo ndio kiongozi tena wa mkoa, tena ule mkoa mkubwa mkubwa, ndiyo huyo ambaye ameitangaza kuvunjika ndoa kwenye press. Lakini kuna kitu cha tatu. Mimi ninavyofahamu, mwenye mamlaka ya kuvunja ndoa katika misingi yetu ya kidini na heshima za kiimani ni kadhi peke yake, na chombo chenye uwezo wa kutoa divorce certificate ni mahakama peke yake. Nataka nijue hili baraza la mashehe wa mkoa linaposema linavunja ndoa, linavunja ndoa kwa mamlaka gani? Kwa sababu tuliweke vizuri tu, mahakama inapovunja ndoa kuna maslaha mengi sana hapa katikati, na hii naomba nieleweke vizuri. Mimi siko against ndoa kuvunjika, mimi nipo against ndoa kuvunjwa kihuni, kwa sababu ndoa ikivunjwa kihuni, matatizo yakija mbele yale yanayohusiana na familia, kwa sababu huwa yapo, kuna masuala ya mgawanyo wa mali, kuna masuala ya malezi ya watoto. Yatakapokuja haya, je, tuyapeleke kwa wahuni hao hao au ndio sasa twende mahakamani? Mahakama ambayo hailijui hata hili jambo kama liliwahi kutokea, kwa sababu ndoa imetangazwa kuvunjwa ndani ya ofisi. Je, tukiwa tunahitaji msaada sasa kuweka sawa masala haya ya mgawanyo wa mali, twende kwenye ofisi hiyo hiyo au twende wapi? Mimi naomba niliweke hivi kwanza, labda niweke msimamo wangu. Ndoa yangu haijavunjika na wala sikatai ivunjike. Taratibu zikifuatwa, ndoa yangu ikavunjika, nitasema alhamdulillah.
Leo hii tuna tamko hapa la kutoka kwa Baraza la Ulama ambalo ndilo ambalo nimepewa idhini na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kuwa mimi niwe msomaji wa kulisoma tamko hili. Na tamko lenyewe linasema: taarifa kwa umma. Baraza la Ulama katika kikao chake kilichofanyika tarehe 1 na 2 Februari jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali limetengua uteuzi wa Sheikh Alhadi Musa Salum kama Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 2 Februari 2023. Wakati huo huo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amemteua Sheikh Walidi Alhadi Omar kukaimu nafasi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 2 Februari 2023. Tamko hili limesainiwa na Sheikh Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama.
Hiyo ilikuwa ni kauli iliyotolewa na Baraza la Ulamaa. Dr. Mwaka ambaye ndoa yake ilivunjwa ndani ya masaa 48 na kurejeshwa tena ndoa yake. Sakata hilo lilizua taharuki sana katika dini ya Uislamu. Aliyekuwa shehe mkuu wa Dar es Salaam alizungumza mambo mengi hata baada ya uamuzi wa mufti mkuu kutolewa. Siku moja baadaye ikatoka taarifa kutoka Baraza Kuu la Ulamaa. Taarifa hiyo ilieleza juu ya kile ambacho kimetokea zaidi sana, ndipo maamuzi ya kutenguliwa katika nafasi ya shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yalifanyika. Taarifa hiyo ilieleza kuwa Baraza la Ulamaa katika kikao chake kilichofanyika tarehe 1 na tarehe 2 Februari jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali limetengua uteuzi wa Shehe Alhadi Musa Salum kama shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Kuanzia leo tarehe 2 Februari 2023. Wakati huo Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali amemteua Sheikh Walidi Alhadi Omar kukaimu nafasi ya Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo Februari 2. Utaona ni mjumuisho wa matukio ambayo yalipelekea Mufti Mkuu wa Tanzania kufanya maamuzi ya kumtengua kwenye kiti chake aliyekuwa Shekhe Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni Mandai Online TV. Endelea kutufuatilia kwa habari zetu nyingi na zaidi.